Uhali gani mtazamaji wa Swahili Times, ni siku nyingine tena, wanaita Blue Monday.
Blue Monday.
Inaitwa Doreen, niko na Noreen. Lakini kabla ya yote sasa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na
Yeah. Na Twitter kwa Swahili Times.
Yes, leo tumeandaa mada nzuri sana kwa ajili yako ambayo ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye jamii ya kila siku na pengine ukawa hauna elimu.
Yeah.
Ikitokea utafanyaje? Kama ndugu yako akipatwa na tatizo hili utamsaidia vipi?
Yes.
Leo tunakuletea namna ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme.
Yes, namba moja, hakikisha unazima kifaa kile ambacho kimesababisha shoti, ambacho kifaa cha umeme, lakini kwa uzuri zaidi nenda kazime main switch, itasaidia pia hata ile shoti isiweze kuzunguka na vyumba vingine au vitu gani kwa namna hiyo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo mwingine anakuwa akiona mtu amepigwa na shoti ana panic, anajua sasa nifanyeje, nimtoe au nifanyaje, anakimbia kumtoa kwanza.
Ana panic. Lakini kupanic unajua ni lazima, kwa sababu ukishamwona mtu yoyote ile ni yuko chini amepigwa na shoti, lazima kuna kupanic yani,
Unatakiwa upanic, lakini uwe kwa ndani utulie.
utulie. Sasa hiyo ndio kitu cha muhimu zaidi.
Yes. Yeah, kazime main switch, then vitu vingine viweze kuendelea.
Yes. Namba mbili, namna sasa kumwondoa yule mtu ambaye amepigwa na shoti, yani kumtenganisha yeye na kile kifaa kilichosababisha shoti. Hakikisha unachukua kamba ama kama ni kitambaa, kama ni kitambaa ama ni nguo iwe kavu, ubao, na inashauriwa pia ni nzuri zaidi kwenye ule mkono wa fagio ile pale ni nzuri zaidi kwa ajili ya kumtoa.
Ubao wa fagio ule. Unajua inasema ni nzuri zaidi kwa sababu fagio zile tunakuwa nazo ndani.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwanza kuhangaika nikimbia wapi na wapi, chukua tu ule mkono wa fagio uweze kumsaidia.
Lakini kitu cha kuangalia na cha muhimu, usitumie kitu ambacho kina unyevu au tambaa ambayo ina unyevu unyevu, hiyo ni hatari zaidi.
Yeah.
Lakini pia unashauriwa kwamba kama yule mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme yuko kwenye maji na unataka kumtenganisha yeye na kile kifaa ambacho kinasababisha shoti, tafadhali usiingie kwenye maji kwa sababu hiyo ni hatari na wewe pia utapigwa na shoti.
Yes, ni kweli kabisa. Jaribu kufuata njia hizo na utaweza kumsaidia mgonjwa ama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme kuweza kuondoka eneo lile akiwa salama. Namba tatu, kama mapigo yake ya moyo hayapo, jaribu kumsaidia kwa kuyarudisha kwa kumbinya kifuani ili uweze kurudisha mapigo yake ya moyo.
Yes.
Doreen, tunafanyaje ili kuweza kurudisha?
Ili kurudisha mapigo yake ya moyo tunafanya hivi. Tunabinya kwenye kifua kwa nguvu na haraka haraka. Na kama unaona bado umetumia kidogo muda, unaona unahisi kama endelea kumbinya kwa nguvu na kwa haraka haraka, kwa sababu kwa namna hii utaweza kurudisha mapigo yake ya moyo, si ndio?
Bado.
Hiyo inashauriwa nzuri zaidi kumfanyia mtu aliyepata na matatizo kama hayo.
Sawa sawa.
Lakini namba 4, unaambiwa kwamba iwapo huyo mtu unaona kabisa anapumua vizuri, mapigo yake ya moyo yanadunda vizuri, hakikisha unaangalia kama amepata jeraha lolote lile.
Yapo.
Kwa sababu watu waliopigwa na shoti kuna uwezekano kuna ile kwamba shoti ilipoingia, kuna sehemu shoti ilipoingia na ile kabisa.
Na ilipotokea.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unamwangalia vizuri kichwani na wapi na wapi kama ana jeraha lolote lile.
Sawa sawa. Ukishafanya haya yote, namba tano, mkimbize hospitalini ili aweze kuchunguzwa zaidi na mambo mengine aweze kuendelea.
Yes.
Unajua mwingine akishaona kwamba nishamsaidia kutoka kwenye shoti, mapigo ya moyo yamesharudi, kwa hiyo hakuna haja kuendelea kumpeleka hospitali au namna gani. Mpeleke hospitali ili aweze kuchunguzwa na aweze kuwa salama kwa uhakika kwamba yuko poa.
Yes.
Maana unaweza kuta mwingine kumbe kuna bwana, kuna matatizo mengine.
Kuna matatizo na madhara ndani kwa ndani. Yes.
Yes, kwa hiyo hiyo ni huduma ya kwanza ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme.
Ya umeme.
Ya, inawezekana ukawa hujui kwamba okay nitafanya kitu gani, lakini ukifuata hatua hizi ambazo tumekuletea siku hii ya leo, basi mtu wako au mgonjwa wako ambaye atakuwa amepigwa na shoti atakuwa yuko salama.
Yes. Kabisa. Hiyo ilikuwa ni Smart Knowledge na leo tulikuandalia namna ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme. Tuna imani umeweza kupata elimu ya kutosha, lakini kama ambavyo huwa anasema kila siku utashare na mtu ambaye unampenda pia na kumjali, si ndio?
Yeah.
Naitwa Doreen, niko na Noreen, tukutane tena next time.
Kwa heri.
Kwaheri.